Niwaambie kitu kimoja na watu wa Songea, kitu ambacho labda wamekisahau au wakifahamu. Tumekuja na watoto wao wengi sana. Nahodha Gray Morris ni mzawa, ni mtu wa huku. Frank Domayo ni mtu wa huku na wengine wengi ambao wanafahamika, lakini kuna mtu mmoja ambaye wanaweza kaa hawamfahamu kabisa kama naye ana uhusiano wa karibu sana na watu wa Songea, na huyu ni Prince Mpumelelo Dube. Ni uhusiano wa kihistoria mkubwa sana na unakwenda sawasawa na maisha ya watu wa Songea, kwa maana kwamba kiasili watu wa Songea wametoka Afrika Kusini. Ni watu ambao walikuwa wanakaa katika maeneo ambayo leo hii ni Natal, Durban huku ambako ndo kwa Wazulu. Lakini Wazulu pale sio kwao, Wazulu kwao ni Cape Town. Baada ya ujio wa wazungu kule Cape Town wakawafukuza Wazulu. Wazulu wakakimbia kwenda sehemu nyingine kaskazini kuja kupata nafasi za kuishi. Sasa huko walikokuja ndio kulikuwa wanakaa Wangoni, ambao Wangoni na Wandebele, Wangoni na Wandebele ni jamii za aina moja. Kwa hiyo wakafukuzwa na Wazulu sasa kule na kukimbilia maeneo mengi mengi. Wandebele wakakimbilia Bulawayo ambako leo hii ni Zimbabwe, na Wangoni wakaja Songea ambao ni Tanzania. Kwa hiyo Wangoni na Wandebele ni watu wa aina moja ambao walikuwa wakiishi pamoja miaka mingi, lakini kutokana na mambo ya historia ya kidunia wakatengana. Sasa Mndebele mwingine anakuja kukutana na ndugu zake Songea hapa Wangoni baada ya kuwa wametengana tangu ni miaka 1850 huko walitengana, wanakutana hapa. Kwa hiyo Prince Dube amekuja hapa na natarajia siku ya mechi Wangoni wengi watakuwepo wakimpepea kijana wao na zile ngoma za Kingoni zile, wanacheza watu wasafi sana, wanavaa nguo nyeupe na kama vibendera bendera vyao na vitambaa vyao safi sana. Nategemea kuona hiyo kitu kwa sababu mwana wao amekuja baada ya kuwa ametengana naye miaka zaidi ya 300.